Wa vipindi maalum vya maonyesho 46 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam Sabasaba. Leo hii kuna jambo la kipekee, imebahatika kutokea nafasi ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi. Kuna nini basi katika maonyesho hayo siku hii ya leo? Tafadhali usiondoke hapo ulipo. Mimi ni Godfrey Kusolo Ndalini Media, tunasema popote tunakufikia. Tuanze moja kwa moja kwa mwenzangu Jackson Nasekiete. Amepita katika baadhi ya mabanda yanayoonyesha masuala mbalimbali ya kuvutia msimu huu. Kuna nini huko?
Asante Godfrey Kosolo kwa kuniunganisha hapa, na nikwambie mtazamaji, niko hapa katika banda la Benki Kuu ndani ya viwanja vya Sabasaba katika maonyesho ya 46. Na sasa nikwambie na kwenda ndani huko nikatazame baadhi ya maeneo ambayo tunaweza tukakuonyesha ni nini kinaendelea katika banda hili kubwa kabisa la Benki Kuu ya Tanzania. Na mimi hapa nakwenda kukutana na dada Tula Mwigune ambaye yeye kimsingi ni msimamizi wa mafunzo ya muda mfupi chuo cha Benki Kuu ya Tanzania. Karibu dada Tula Mwigune. Tunataka kufahamu, mtazamaji anakufahamu hapa, kitengo chako hiki ambacho wewe unakifanyia kazi, shughuli zake ni zipi? Kwanza ukiwa kama mratibu wa mafunzo ya muda mfupi kutoka katika chuo cha Benki Kuu.
Asante sana. Kama ulivyosema, chuo cha Benki Kuu ni moja ya directorate ambazo ziko Benki Kuu, na sisi moja kwa moja tuko Mwanza, na kazi hasa ambayo tunaifanya ni kutoa mafunzo, na mafunzo hayo yako ya aina mbili. Tunatoa mafunzo ya muda mrefu, lakini pia tunatoa mafunzo ya muda mfupi. Ninaposema mafunzo ya muda mrefu, kwa kuanza ni mafunzo ambayo yanatolewa kwa zaidi ya mwaka mmoja. Na katika mafunzo hayo ya muda mrefu tunatoa mafunzo ya diploma ya masuala ya kibenki ambayo inaitwa Ordinary Diploma in Banking Practice and Supervision. Na kozi hiyo imeanza mwaka 2020 na tunatarajia batch ya kwanza kutoka mwaka huu 2022. Lakini pia tuna hii kozi mpya ambayo tumeianzisha ambayo inaitwa Postgraduate in Banking Management, ambayo hiyo tuna target hasa wanafunzi ambao wamemaliza degree lakini pia wanataka kujiendeleza katika masuala ya kibenki, labda walisoma kozi tofauti tofauti au hata kozi za kibenki, lakini wanataka kuendelea kutoka pale kujiimarisha zaidi katika masuala ya kibenki. Kwa hiyo wanaruhusiwa au wanakaribishwa katika chuo cha Benki Kuu ili kuweza kupata elimu hiyo ya masuala ya kibenki.
Tuanzie hapa, ambaye afahamu na ndio anaona kuanzia sasa hapa katika maonyesho ya 46. Mtu anapotaka kujiunga na chuo chenu anatakiwa aweje na vigezo gani vinahitajika ili aweze kujiunga?
Okay, sawa. Kwa kama ambavyo nimeelezea kwamba kuna kozi hizi mbili, kwa kozi ya diploma mwanafunzi inatakiwa awe amemaliza kidato cha sita na combination yoyote, lakini at least awe na ufaulu wa masomo yake mawili. Yaani mfano kama HKL au HGL, awe na ufaulu wa masomo yake mawili ambayo ni D na S. Lakini pia tunaangalia O level hesabu, asiwe amepata F, aanzie kuanzia D na kwenda juu, yani D, C, B au A. Kwa hiyo hiyo ndo qualification ambayo tunapokea. Lakini kwa wale ambao wamemaliza form 4, basi awe na certificate ya masuala ya kibenki, anaweza moja kwa moja kujiunga katika chuo chetu cha Benki Kuu. Lakini pia tuna hii postgraduate kama ambavyo nimeelezea, ni mtu awe amemaliza degree yoyote, awe ana ufaulu kutoka katika chuo ambacho kinatambulika na serikali, basi anaweza kufanya application moja kwa moja katika chuo cha Benki Kuu na kuweza kuendelea na postgraduate.
Dada Tula, mko hapa Sabasaba kwenye banda lenu kubwa kabisa la Benki Kuu. Nataka kujiunga, maanake naweza nikapata form kila kitu hapa hapa, ama mna utaratibu mwingine ambao mtu akitaka kujiunga akafanya, au anaweza kaja katika banda lenu hapa?
Ndio. Hapa ukija wewe mwenyewe unaweza kufanya application moja kwa moja na ukaweza kufanya application moja kwa moja, maanake hapa nitakusaidia kama ambavyo unaona tayari nina vifaa, ninaweza nikaingia kwenye link na kuweza kufanya application. Nini ambacho inatakiwa uwe nacho? Uwe na namba zako ambazo ulifanyia mtihani kidato cha 4 pamoja na kidato cha 6, na unaweza ukafanya application moja kwa moja.
Mtazamaji, nitoka kuzungumza na dada Tula kutoka chuo cha wanasema chuo cha Benki Kuu ambacho kiko Mwanza. Ametueleza vingi tu pale, na nimesogea tena hapa pembeni sehemu nyingine ambapo tunakutana na kurugenzi ya huduma za kibenki. Katika hili eneo la kurugenzi ya huduma za kibenki hapa kuna vitu vingi vingi, lakini nakutana na idara kama mbili hivi ambazo ziko ndani ya hii kurugenzi za kibenki, na hapa nakutana na mzee wangu Elirehema Msemembo ambaye Yeye kimsingi ni mhasibu mkuu mwandamizi, lakini yeye yuko kwenye upande wa huduma za kibenki. Lakini pia kama unavyoona hapa niko na Mama Restituta Minja, yeye ni afisa mkuu mwandamizi, yeye yuko katika upande wa idara ya sarafu. Tutazungumza mawili matatu ambao hao wote tunawapata katika kitengo hiki cha kurugenzi ya huduma za kibenki. Mzee Rehema, karibu sana. Maonyesho yetu ya 46 yanazidi kupamba moto, banda la Benki Kuu linazidi kuwaka kwelikweli, mambo yanazidi kuwa mazuri. Niko hapa kwenu kwenye kurugenzi ya huduma za kibenki. Tuanzie hapa, huduma za kibenki zipi? Maanake wewe huduma, yani unahudumia benki nzima, unafanyaje? Hebu tuanzie hapa.
Majukumu yetu makubwa ambayo tumepewa kwa mujibu wa sheria ya Benki Kuu ya 2006, kwanza kuna sisi ni benki ya serikali. Naposema benki ya serikali inamaanisha serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Serikali sasa hivi akaunti zake zote kuanzia wizara, wizara kuu, idara zinazojitegemea, wakala, mashirika ya umma, wote wanaweka akaunti zao Benki Kuu. Kwa hiyo hilo ni jukumu ambalo tumepewa kisheria na kwenye kifungu namba 31 ya sheria ya Benki Kuu ya 2006. Jukumu jingine ambalo tumepewa na sheria hiyo hiyo ambayo ni kifungu namba 34 ya sheria ya Benki Kuu mwaka 2006 ni kuangalia matumizi ya serikali yale ya siku ili yasizidi kiwango, tunasema ceiling. Pale ambapo serikali inakuwa inafanya matumizi yake na kiwango cha makusanyo, tuseme matumizi na mapato ya siku, matumizi yasije yakazidi kile ambacho kimewekwa kisheria. Na jukumu jingine ambalo tumepewa kurugenzi hii ya huduma za kibenki ni benki ya mabenki mengine. Benki za biashara nao pia ni wateja wetu hapa katika Benki Kuu, ambapo wao hutunza pesa zao na sisi hupitisha miamala ya benki nyingine za biashara kwa kupitia kurugenzi hii ya huduma za kibenki. Ni kufafanulie vizuri, kama ambavyo wewe ni mteja wa kwenye benki ya biashara, basi nazo benki za biashara ni wateja katika Benki Kuu. Tunayo huduma nyingine ambayo tumepewa pia kisheria ambayo ni kimbilio la mabenki pale wakati hali ya ukwasi inapokuwa kidogo imekwenda sio vizuri. Benki zile hukimbilia hapa na kupata mkopo wa siku moja ili kuweza kuendesha shughuli zao za kibenki kwa siku hiyo.
Hai, asante sana mzee wangu Rehema. Nakwambia tu mtazamaji kwamba bado tuko katika kurugenzi ya huduma za kibenki. Nimetoka kuzungumza na mzee Rehema Msemembo ambaye yeye ni mhasibu mkuu mwandamizi na yuko katika kitengo hiki cha huduma za kibenki. Pembeni yangu yuko Mama Restituta Minja, afisa mwandamizi kutoka idara ya sarafu. Tuko Sabasaba hapa kwenye idara yenu, ni nini kinafanyika zaidi?
Asante sana kwa kwanza kwa kutembelea banda letu la Benki Kuu ya Tanzania. Kwenye banda hili kwa maonyesho haya ya mwaka huu utapata vitu vipya tofauti na miaka mingine. Kwanza kabisa huduma, idara ya sarafu inatoa huduma mbalimbali. Kwa hiyo mteja atakapofika mahali hapa, kitu cha kwanza kabisa atapata elimu kuhusu haki yake ya kuwa na fedha safi, iwe ni noti au sarafu. Na haki hii anaipata wapi? Anaipata kwenye benki yoyote ya biashara. Kwa mantiki hii, kama wewe una noti chakavu au una sarafu, unaenda kwenye benki yoyote ya biashara, unasema kwamba nimekuja kubadilisha hii fedha nipate fedha safi kwa ajili ya kwenye mzunguko. Tunataka kabisa kuondoa fedha chakavu kwenye mzunguko. Namba mbili, pia mteja atapata elimu kuhusu utoaji wa chenji kwenye benki zetu za biashara. Zamani hii kazi ilikuwa inafanywa na Benki Kuu ya Tanzania, lakini kwa sasa hivi kazi hiyo imepewa benki za biashara. Kwa hiyo mteja yote mwenye shida ya kupata change anaenda kwenye benki yoyote ile ya biashara, na akifika pale atapata hiyo huduma. Na Benki Kuu imetoa agizo hilo kwa kushirikiana na mabenki ya biashara kwamba hata ukienda kwenye mabenki ya biashara utakuta mabango yameandikwa kabisa haki ya mteja na haki ya benki. Kwa hiyo ni haki ya mteja. Elimu nyingine ambayo wataipata kwenye banda letu, hasa kwenye idara yetu ya sarafu, Ni elimu juu ya utunzaji wa noti zetu za Kitanzania na sarafu zetu ili kuisaidia serikali kuepuka machapisho ya mara kwa mara. Kwa mfano kitu kama hichi ni matumizi mabaya ya pesa, ni noti ambazo kwa namna moja au nyingine ni muda wake umeisha matumizi au imechafuliwa na mtu ambaye hakujua namna ya kutunza hizi fedha. Elimu nyingine ambayo mteja atapata mahali hapa pia ni elimu juu ya kutambua alama za kiusalama ambazo ziko kwenye noti zetu ili kuepuka matumizi ya noti bandia kwenye mzunguko wetu wa pesa. Asante sana.
Asanteni sana. Mtazamaji, nilikuwa hapa katika idara hii ya kurugenzi ya huduma za kibenki na nilikuwa na mzee wangu Elirehema Msemembo ambaye yeye ni mhasibu mkuu mwandamizi katika huduma za kibenki, lakini pia nilikuwa naye Restituta Minja ambaye yeye ni afisa mkuu mwandamizi kutoka katika idara ya sarafu. Nimezungumza nao tukiwa ndani ya banda kubwa kabisa hili la Benki Kuu ya Tanzania. Endelea kutazama vipindi mbalimbali ambavyo tunakurushia kutoka hapa katika maonyesho ya 46 ya Sabasaba. Nikuunganishe na mwenzangu Godfrey Kosolo, naye huko kuna mengi ambayo amefanya. Mimi ni Jackson Sekete, asante na kwaheri kwa sasa.